Nini tunafanya barabara hii ya Bunju B hapa Mpigi Magohe kwenda Mbezi? Kipindi hiki cha mvua tumeleta mkandarasi kwa ajili ya kudhibiti maeneo korofi kwa kiwango cha changarawe. Hata kule Mabwepande tumepita, mitambo iko kazini. Maeneo ambayo ni makorofi yanadhibitiwa, lakini ni kipande chote mpaka Mbezi na nitakagua mpaka kwenye lami. Nimwelekeze mkurugenzi wa matengenezo, barabara hii wakati tunaendelea kutekeleza lile ambalo Mheshimiwa Rais anaenda kulitekeleza kwa kazi nzuri ya waheshimiwa wabunge hawa mapacha, Mheshimiwa Mtemvu pamoja na Mheshimiwa Gwajima, nimwelekeze mkurugenzi wa matengenezo, mwezeshe regional manager hii kipande cha Bunju B Mpigi Magohe kwenda Mbezi kwa kiwango cha changarawe wapate bajeti maalum kudhibiti maeneo korofi. Hilo tunaenda kulifanya mara moja, lakini baada ya mvua kukata tunaenda kutekeleza lile ambalo waheshimiwa wabunge wenu wamelifanya, na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesikiliza kero kubwa ya wananchi ambao mnaishi kwenye mtandao wa barabara Bunju B Mpigi Magohe kwenda mpaka Mbezi. Mheshimiwa Gwajima kipande chake tumekikagua, lakini hapa Mpigi Magohe kwenda Mbezi baada ya mkutano huu nitaelekea kukikagua. Sasa tutakachokifanya, kwa sababu hawa ni mapacha ambao wanashirikiana, tutajenga kwa dhamira nzuri ya Mheshimiwa Rais ya kutekeleza ilani. Mji unakuwa na barabara hii na wananchi wengi nimeikagua. Kibali ambacho Mheshimiwa Rais ametupa cha kutafuta mkandarasi, tutaanza pande zote za barabara Bunju B pamoja na huku, ili tukutane katikati kwa kujenga kiwango cha lami. Mpigi Magohe oye! Mpigi Magohe oye! Rais wetu Samia Suluhu Hassan oye! Kwa hiyo kilio chenu cha muda mrefu, Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anakuja kukitibu. Cha kwanza, kuhakikishia mawasiliano ya barabara kiwango cha changarawe bila shida yoyote. Hilo tunalitekeleza mara moja. Cha pili, tunatafuta mkandarasi ili pande zote mbili zianze kujengwa kiwango cha lami. Hapo vipi? Kuna haja ya kutafuta wabunge wengine zaidi ya Mheshimiwa Gwajima na Mheshimiwa Mtemvu? Hawa wabunge wenu kama nilivyowaambia, mimi baada ya hatua hii ninaamini nitaweza kupumua. Wabunge hawa wamekuwa wasumbufu, na mimi wakija kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akaniambia, waziri, haya maombi ya Mheshimiwa Gwajima na Mheshimiwa Mtemvu, hebu kwanza fika, hakikisha barabara ina mawasiliano kiwango cha changarawe. Namshukuru Mwenyezi Mungu, jambo hilo nimelitimiza leo, na Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, bajeti hii ambayo tunaenda kupeleka bungeni, naomba sana, tafadhali sana, hivi vipande viwili, sehemu zote mbili, iwe mvua iwe jua, lazima tuanze kujenga kiwango cha lami.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.